Hello, hi, karibu tena Abby1 Media. Mimi ni Loveness Beers, ZY Loveness Breaks. By the way, nina update ya Hbaba right now and like I told you kwamba Hbaba alihama kutoka Konde Gang kwenda WCB, lakini chanzo hakikujulikana. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba Hbaba anakinukisha kinoma noma, kwa sababu mtu ambaye amemfollow kwenye Instagram account yake ni mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia kupitia profile yake picha inaonyesha kwamba amemweka Diamond Platnumz pia. Lakini pia sio huko tu, hata kwenye Snapchat mbalimbali pia, I mean kwenye WhatsApp mbalimbali pia tunamuona, tunaona status zake akiwa anamweka tu Diamond, Diamond, Diamond and something like that. So nipo na story zake hapa bwana. Video, audio ambazo alikuwa anaongea na mtu fulani hivi zimevuja na sasa hivi zipo hewani na tumeshazinyaka kuhusiana na kwamba ni kwa nini alitoka Konde Gang na kwa nini anafanya haya yote. Sasa issue ambayo anaizungumzia Hbaba, kitu cha kwanza aliongelea kuhusiana na Attitude, ngoma ambayo alifanya na Harmonize pamoja na Awilo Longomba kutoka nchini Kongo. So anasema kwamba katika hiyo ngoma hakuna pesa yoyote ambayo amewahi kupewa wala hakuna show yoyote ambayo ashawahi kupiga ambayo hiyo ngoma ilipigwa. Anachosema ni kwamba mara ya mwisho kuongea na Harmonize baada ya hiyo ngoma kutoka, aliongea naye akiwa nchini Marekani, ambapo Harmonize alimpigia simu na akamwambia kwamba brother, mimi nimeshindwa kuja na wewe Marekani, lakini nitaenda Dubai, then nikitoka Dubai nitakupitia hapo twende nchini Kenya. Sasa Hbaba akawa like okay, kwa hiyo mimi ni mtu wa kwenda Kenya, kwa hiyo mimi sifai kwenda Marekani, sifai kwenda Dubai, lakini akapotezea, akaona bora akae kimya kwa sababu hiyo pia ya Kenya pia mchongo unajua ehe. Sasa walivyorudi hawakwenda Kenya. Kitu kinachosemekana ni kwamba Harmonize hakumpeleka Kenya wala popote, ila kitu kikubwa ambacho alikifanya Harmonize ni kwamba alitoka yeye tu na kwenda Kenya. Na kitu kingine ambacho amekiongelea Hbaba ni kuhusiana na Country Wizzy, Country Boy. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sababu ya Country kutoka Konde Gang, na kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Harmonize alikuwa sawa, kwamba mkataba ulikuwa miaka miwili na umeisha. Issue ambayo amezungumzia Hbaba leo ni kwamba bwana, hakuna cha miaka miwili wala nini, ila kulikuwa na mkataba mrefu tu, ila Country alitoka baada ya kuna show fulani hivi ambayo ilifanyika na Country hakupandishwa stejini, yani kwenye show hakupandishwa, na ilitakiwa apande, na ilikuwa show kubwa, lakini hakupandishwa stejini kuimba. Lakini pia Hbaba pia hakupandishwa pia stejini, ila alipanda tu Harmonize mwenyewe. Kwa hiyo wenyewe walienda kama machawa hivi, kitu ambacho hakupendezwa nacho. Lakini pia Hbaba aliandaa tuzo ambayo aligharamia kwa pesa zake kama 350,000 kwa ajili ya kumpa Konde, lakini Konde hakuiweka ile tuzo pale na yani kuitambulisha wala kumshukuru Hbaba kwa kile kitu ambacho anakifanya. Lakini pia anatuambia kitu pekee ambacho Harmonize ambacho amekifanya kwenye maisha yake toka wamefahamiana, au pesa pekee ambayo Harmonize amewahi kumpa Hbaba ni milioni 2 ambayo alimpa akamwambia akapange chumba Temeke na apange nyumba, yani apange nyumba Temeke milioni 2, and then achukue milioni 1.5 apange miezi mitatu kwenye ghorofa fulani hivi ili aonekane ana maisha fulani hivi, alafu hiyo 500,000 ndo akanunue vitu vya ndani. Sasa Hbaba akaona huyu mbona huyu akaa ananizingua. Unajua Dar es Salaam bana, ukitaka kujionyesha sana maisha nayo maisha yanakuonyesha. Sasa nyumba ya 500,000 ghorofa, alafu ndani hakuna kitu, inakuwa so issue. Kwa hiyo Hbaba akasema hii kitu mbona kama inaenda inakuwa mbaya hivi. Akasema mimi nina nyumba Mwanza. Kama unavyojua kwamba Hbaba ana nyumba Mwanza na alikuwa anaishi Mwanza since alikuja huku tu kwa ajili ya hayo mambo ya muziki, kuwa influencer. Watu wanasema ni influencer lakini ni chawa. Oh my God. Lakini ni chawa, okay? So alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya hayo mambo, lakini Mwanza ameacha nyumba yake. Pia anasema kwamba alivyoamua kurudi Mwanza bana, Harmonize alikuwa akienda pia, akifika pale wakiwa wanasalimiana hivi na hivi na hivi, akifika amekaa pale, hela pekee ambayo alikuwa anampa ni 20,000, yani elfu kumi kumi mbili, wale wekundu wawili, only that, lakini hakuna hela nyingine ambayo ashawahi kumpa. Otherwise, nakumbuka Hbaba kuna kipindi alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam, ni sio Mbeya, lakini acha tu niseme alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam. Nakumbuka mara ya mwisho nilionana naye alikuwa anaishi hoteli, ilikuwa ni Magomeni Mwembe Chai, something like that, na ilikuwa ni hoteli kubwa tu nzuri, siwezi kuitaja jina, nitahifadhi kwa ajili ya mambo ya kisheria pia, lakini ilikuwa ni hoteli kubwa tu nzuri, na alikuwa anaishi pale, na anakwambia aliishi pale zaidi ya miezi mitatu.
yuko ndani ya ile hoteli. Sasa hela alikuwa anatoa yeye, yani mchongo mzima wa kulipia chumba nini kwenye ile hoteli miezi yote hiyo alikuwa anatoa hela yake mfukoni na kuweka pale, yani alikuwa analipia just because of Harmonize. Na kitu pekee ambacho alikuwa anasema, alikuwa anajua mshikaji wake hana pesa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho wakati wanaanza akajua tu huyu mshikaji mimi nitampambania, lakini ikifika sehemu fulani hivi najua tu akipata pesa atanipa, lakini mambo yakamgeukia. Anasema mambo yanabadilika, right? Sasa anachokisema Hbaba ni kwamba akaamua kuuza gari yake ili aende kwenye show nyingine, kwenye show ya Burundi ambayo ili mambo yakae sawa. Akauza gari yake moja, akauza milioni 10, akaisave pesa ili kwa ajili tu ya kumpambania mwana. Huku mwana anagombana na watu, lakini wanagombana na Hbaba. Yeye yuko safe, ametulia, amekaa kwa kutulia, lakini Hbaba ndio anagombana na watu. Sasa anasema kwamba kwenye Burundi, show ya Burundi alienda, lakini hakupewa hata 100. Yaani amepiga mafuta, mtu wangu ameendesha gari kutoka Mwanza mpaka Burundi, lakini hakupewa hata santano. Na kikubwa ambacho nakiongea pia kwamba katika hiyo show alivunjika kiuno, lakini wana walimuacha. Konde Gang walimuacha hivyo bila hata shilingi 100, kitu ambacho kwa Hbaba alikiona kama ni unafiki, alafu so ubinadamu, si unajua hivyo, lakini akapotezea, akapona kiuno chake nini, maisha yakaendelea. Sasa ishi nyingine ambayo ilimfanya ndo atoke kabisa Konde Gang ni pale ambapo aliomba shilingi milioni 3 kutoka kwa Harmonize. Alimwambia kwamba mimi nataka kuuza gari yangu. Anaona kabisa kuna magari kibao pale Harmonize anabadilisha, mara ile ya kijani, mara fulani. Akasema sasa bro, mimi nina gari yangu, mimi ninauza milioni 7. Nataka niuze, naomba uniongezee milioni 3. Mimi ninunue gari mpya nzuri ya hadhi unajua ya milioni 10. Harmonize akamtangaza kwa watu kwamba yule jamaa ni tamaa, akamwambia una tamaa. Kwa akaanza kumtangaza kwa watu wote, unaambiwa wasanii wote wa Konde Gang wakawa wanajua Hbaba anaomba hiyo milioni 3 kwa ajili ya gari, na akawa anamwambia kwamba huyu jamaa ana nini, ana tamaa na hawezi kumpa hiyo milioni 3. Lakini kingine cha mwisho ambacho pia kimemkerekeza ni juzi baada ya Harmonize kutangaza kuhusiana na tamasha lake jipya la Afro East Carnival, alafu akaweka ile list ya wasanii ambapo Jux na Darasa walimchenjia hivyo wakamkataa. Lakini pia katika ile list ameweka wasanii kibao ambao ni underground, lakini hatujamuona Hbaba pale. Yaani Hbaba hajawekwa kabisa kwenye list, kiasi ambacho Hbaba ndo akajiona chawa chawa kweli. Kwa hiyo hiyo kitu ilimpain sana, lakini akapiga moyo konde akitegemea kwamba atawekwa round ya pili. Sasa round ya pili ni kwamba ile list ilifanywa kama ili-updateiwa tena, wakatolewa Jux na Darasa, lakini ikarudishwa ile list. Cha ajabu ni kwamba kwenye kuupdateiwa akategemea atawekwa Hbaba, lakini pia hakutokea kwenye list pale. Sasa Hbaba akaona huu ni utoto, mimi siwezi nikawa nafanya kazi ya bure. Mshikaji wangu ana hela, naona kabisa hizi hela anazo na nimeanza naye from the beginning, lakini sijawahi kupata hela yoyote kutoka kwake. Sasa nitakuwa nafanyaje kazi ya bure? So Hbaba ndio maana akatoka. So kama ulikuwa hujui chanzo ndio hicho hapo, na audio yake kama hujaisikiliza basi utaisikiliza hapa.
Sawa, sijawahi kupata shilingi 100 kwenye Attitude, sijawahi kupata chochote, sijawahi kupata hata show. Show zote kanifungia, kila kitu kanifungia. Simu alikuwa anapigiwa yeye, anaona mimi kama mtoto, akanipigia simu akiwa Marekani, eti nisubiri ndugu yangu, najua ujanja huko, lakini tunaenda wote Dubai. Uliona nimeenda Dubai, eti usijali basi, nikirudi kutoka Dubai tunaenda Kenya. Unaona mimi nimesafiri na kwenda Kenya. Haya, ni show gani uliona mimi na na perform wimbo wa Attitude mimi na tukatoka hapo, ikaja issue ya Pambila tulikuwa mimi na wewe siku zile. Country Boy ya kupandishwa pale juu, mimi sikupandishwa pale juu, ndio maana ukaona mtu wa kwanza kuondoka ni Country Boy. Hakuna mtu alijisikia poa watu. Mimi nimeshona suti ya 350,000, nimemwandalia mpaka tuzo ya heshima kumpa yeye, na alikuwa alishaongea mpaka Kitu. Ukikutana na yeye anakupa 20,000 mbele za watu. Unaweza kulipa 20,000 mbele za watu. Na nampigania yeye, napigania maisha yake. Mimi nalala nje kila siku na nalipa hoteli kwa sababu najua vita yangu ni kali. Yaani najua thamani ya Hbaba nini mimi. Silali ndani, nalala hoteli. Hata kwa nilipopanga nilikuwa nakaa tena bado hoteli, sababu najua vita yangu ni kubwa. Hoteli najilipia mimi mwenyewe. Mara ya mwisho yeye amelipa hoteli, alituma 400,000 akiwa Marekani, 400,000. Nimekaa hoteli miezi mitatu, amelipa 400,000. Sasa jiulize, hoteli ni 40,000. Sijala, sijaweka mafuta kwenye gari. Miezi mitatu ni shilingi ngapi? Hapo namsubiri atoke Marekani, sababu hakuniambia kwamba tutakaa huo muda. Alisema mimi natangulia, hapo wewe na Country Boy mtakuja Marekani kwenye show ya ile One Africa. Nilikuja na gari, nikauza gari yangu ya milioni 10 ikapotea yangu, ile hela yote iliisha, kwa sababu inabidi nipambane na watu ambao wana matatizo na yeye. Kwa mimi ndo napambana, yeye apambane vita, napambana mimi. Kuna siku alijibu hilo jibu ndo ambalo nikajiuliza sana. Huyu mtu kanikuta mimi na magari matano. Wale wenzetu kule sasa hivi wanapeana magari, wanafanya nini? Naomba niuze gari moja milioni 7, niongezee milioni 3, ya milioni 10, ninunue gari niseme Harmonize kanipa hii gari. Mimi mwenyewe natengeneza hiyo pension mwenyewe. Akasema ndugu yako bana hapa, ndugu yangu naona una tamaa. Akaanza kuwatangazia tu Hbaba ana tamaa, wote mnaona kama ana tamaa, yeye anataka gari. Burundi nilienda mwenyewe, nimewasha gari kutoka Dar mpaka Mwanza, Mwanza mpaka Burundi, picha.